Nataka kukiri bado zipo changamoto katika utoaji wa huduma katika hospitali yetu ya MOI. Na changamoto kubwa kwa kweli ambayo ipo ni mrundikano wa wagonjwa. Tumeona wagonjwa hawa wanaokuja wa kila siku ambao sio wa kulazwa kwamba wanakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo nimeongea na management ya MOI na hoja ambayo wamenipatia kwamba waziri, wagonjwa ni wengi, nafasi hakuna, lakini madaktari wapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunakwenda kukaa ndani kuliongea ni jinsi gani tutaweza kutatua hili tatizo la mrundikano wa wagonjwa, kwa sababu haipendezi, korido zote zimejaa wagonjwa, alafu tuna maono ya Rais Samia ya kutaka kwamba tulete utalii wa kimatibabu. Sasa unaangalia nyinyi wenyewe tu hamjaweza kuwapa huduma wagonjwa ambao wako ndani ya nchi, alafu mnafikiria utalii wa matibabu. Nani atakuja kwa msongamano ule ambao tumeuona wa wagonjwa? Kwa hiyo ni changamoto ambayo kama Wizara ya Afya, lakini kama hospitali ya MOI ni lazima tuifanyie kazi kwa wakati. Tunaangalia nafasi kama tunaweza tukaweka jengo jingine kwa ajili ya wagonjwa wa nje. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeiona mimi ya pili ni watu wanakaa muda mrefu sana kupata huduma. Kwa hiyo nimemtaka mkurugenzi wa MOI kulifanyia kazi. Haiwezekani mtu amekuja karibu mwaka na nusu, anakuja hospitali anaambiwa njoo rudi baada ya wiki mbili, njoo rudi mwezi ujao. Kwa hiyo pia ni lazima waboreshe huduma kwa wateja. Huyu mtu unapomwambia arudi baada ya mwezi mmoja, arudi baada ya wiki mbili, arudi kwa sababu gani? Kwa sababu wengine wanatoka mikoani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nimemtaka mkurugenzi alifanyie kazi. Kama ni mgonjwa amekuja kwa ajili ya upasuaji na hayuko tayari, wataalamu umeona hayuko tayari kufanyiwa upasuaji, mwambie hutaweza kufanyiwa upasuaji kwa sababu 1, 2, 3, tuangalie labda wiki 2 3 zinazokuja tutakufanyia upasuaji. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kweli kama waziri sijalipenda kwamba mwaka na nusu mtu anakuja na kurudi. Kwa hiyo nimewataka pia walifuatilie.